Najua una uhitaji mkubwa wa kufanikiwa, kuwa bilionea, kufanya mambo makubwa na kuwa mtu wa tofauti hapa duniani. Watu wengi ambao wanahitaji kuwa watu wa tofauti wana principle fulani fulani wanaziweka kwenye maisha yao. Principle mojawapo ni kutotawaliwa na mapenzi na kuyafanya mapenzi yatawale maisha yao. Kumbuka, mapenzi ndo chanzo pekee ambacho kinaongoza kuwafilisi watu wengi, lakini pia mapenzi hayo hayo ndo chanzo kikuu cha kuwafanikisha watu wengi. Ukiwa na mapenzi ya dhati na ukampata mtu anayekupenda kwa dhati, hiyo ni indicator moja kwamba utafanikiwa. Lakini usipokuwa na mapenzi ya dhati alafu ukampata mtu ambaye hana mapenzi ya dhati, ni chanzo cha anguko. Fanya uchunguzi wa maisha yako, fanya tathmini juu ya mwenzi wako, na kama hujapata, anza kutathmini, anza kujiuliza maswali. Mimi namhitaji mwanamke au mwanaume wa sampuli gani? Jiwekee malengo, jiwekee mipango, anza kutafuta kile kitu unachokihitaji. Usitake kupata mwenzi kwa sababu ya pressure, either mimi nimekuwa nimezeeka sasa nina pressure, watu wananiambia oa, hiyo ni hatari. Au inawezekana una tamaa za mwili zimekusonga, zimekuumiza, kwa hiyo unasema oh my God, how can I live this world? Lakini unapochukua maamuzi nyeti kama hayo ya kuoa kwa sababu ya kuendeshwa hisia au maneno au mashuruti ya watu kutoka nje, hii itapoteza direction yao. Direction ya maisha yako inakuhitaji kuwa bold, kuwa strong, kuwa mtu mwenye maamuzi na kutopelekwa pelekwa na tu na hisia, ili mradi ukiwa na nia kwamba siku moja nitafanikiwa. Anza mara moja kupambania hiyo siku, na siku yako ni leo leo. Utafanikiwa na nyota yako itang'aa, maisha yako yatakuwa ya thamani, utakuwa mkuu na hutopata changamoto kwenye maisha yako. Asante.